بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia tariqul hidayati wal istiqamati, njia ya kupata uongofu na kuweza kuwa na msimamo baada ya kuupata huo uongofu. Hii ndio itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, kila mmoja nia yake na lengo lake anatarajia awe katika njia sahihi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa katika njia sahihi, anatarajia awe na msimamo, awe imara katika njia sahihi ambayo ameamua kuifata ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, ni sababu zipi na mambo yapi ambayo kwamba akiyashika hayo mambo ataweza kuwa katika njia iliyokuwa sahihi ya Allah subhanahu wa ta'ala na bado ataendelea kuwa na msimamo katika hiyo njia sahihi ya Allah jalla fi'ala? Kwa hiyo leo nitakwenda kuzizungumzia sababu ambazo zitanifanya mimi na wewe tuweze kupata uongofu wa Allah jalla fi'ala na kuwa na msimamo baada ya kuupata uongofu huo. Inna min asbabil hidayati wal istiqamati, hakika miongoni mwa sababu ambazo zitatupelekea tuupate uongofu wa Allah jalla fi'ala na kuwa na msimamo katika huo uongofu, Maarifatu haqiqati dunia. Kwanza kabisa, kila mwanadamu anatakiwa aufahamu ukweli wa kuhusiana na hii dunia ambayo tunaishi ndani yake. Kila mwanadamu anatakiwa aufahamu ukweli ambao unahusu hii dunia ambayo tunaishi ndani yake. Ukweli hupi huo? Wazawaliha wa fanaiha, kuondoka kwa dunia hii na kumalizika kwa dunia hii. Hii dunia haiwezi kukaa milele. Mimi na wewe hatuwezi kuishi milele hapa katika hii dunia. Sisi sote ni wasafiri, tunasafiri. Lakini hii dunia pia ambayo mwanadamu anakuwa na kiburi na jeuri ndani yake, afahamu dunia hii haina makazi yoyote, sio sehemu ya kuishi. Hata dunia yenyewe pia itaondoka. Huu ndio ukweli mwanadamu anatakiwa aufahamu, asikae akaringa, asikae akawa na kiburi na jeuri katika kitu ambacho sio permanent, ni kitu ambacho atakuja atakiacha na ataondoka katika ulimwengu huu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi wanadamu mnayapenda mapenzi makali na zaidi ya kuhusiana na hii dunia. Kila mmoja leo anaipenda hii dunia, tunaipenda mapenzi ambayo ni makali, mapenzi ambayo ni makubwa, na haya ni makosa ambayo kwamba tunayafanya katika huu ulimwengu. Kwa nini? Wal akhiratu khairun wa abqa, kwa sababu akhera ndiyo bora zaidi ambayo kwamba inabakia milele. Hapa sio kwetu, hii siyo sehemu ya kuishi mimi na wewe milele. Hii ni sehemu ambayo kwamba tunayopita. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kwamba akhera ni bora tena yenye kubakia. Kaangalie Suratul A'la kuanzia aya nambari 16 mpaka 17. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu. Mtume hakutakiwa kuapa hapa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashamsafisha, tayari ashatufahamisha ya kwamba yeye haongei maneno kutokamana na nafsi yake inavyomtuma aongee. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume haongei maneno ambayo yanatokamana na hawa na matamanio ya nafsi yake, bali anachokiongea ni wahi kutoka kwa Allah jalla fi'ala. Lakini mpaka ana hapa sehemu kama hii anaonyesha hili jambo lililokuwa muhimu mwanadamu anatakiwa alifahamu. Wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, madunia fil akhirati, haikuwa dunia ukiifananisha na akhira, haikuwa dunia ukiilinganisha na akhira, illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isbi'ahu fi hadhihi al-yam, isipokuwa mfano wake ni kama wewe mmoja katika wanadamu ukaamua kuchukua kidole chako ukaenda kukiingiza kwenye maji ya bahari, falyanzur bima yarji'u, alafu waangalie baada ya kutia kile kidole kwenye maji ya bahari ni kitu gani kitatoka katika bahari ile. Lile tone ambalo limebaki kwenye kidole chako, hadhihi hiya dunia, hii ndiyo dunia. Dunia hiyo ina thamani gani sasa? Dunia ambayo twapigana, twauana, Twadhulumiana. Dunia hiyo haina thamani yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbio zote ambazo utakwenda kwenye hii dunia, ishi maisha yaliyokuwa mazuri unayoyataka wewe katika dunia, lakini mfano wake ni pale unapoweka kidole chako kwenye maji ya bahari, kisha angalia kidole hiki kinapotoka kwenye maji yale, ni kitu gani ambacho kimebebwa hapa kupitia kidole? Basi hiyo ndiyo dunia yako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2858. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7100. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, madunya fil akhirati, haikuwa dunia ukiifananisha na akhira, yani ukikompea na akhira, illa kama yamshi ahadukum ila al-yammi, isipokuwa mfano wake ni kama mmoja wenu anapoamua kwenda baharini, fa adkhala isbu'ahu fihi, akaamua kuingiza kidole chake ndani ya maji hayo ya bahari, fama kharaja minhu fahuwa dunia, kile anachokitoa katika ile bahari, basi hiyo ndiyo dunia yake aliyokuwa nayo. Lau mimi na wewe tukifahamu dunia ndiyo hii, wallahi tutashika njia sahihi ya Allah jalla fi ula. Baada ya hapo tutakuwa na msimamo katika njia sahihi ya Allah jalla fi ula. Wewe angalia mfano tu, umeenda mbio, umefanya kazi kwa bidii, ukaamua kujenga nyumba yako ya kifahari ya milioni 100 ya Kenya hii. Baada ya hapo ukaamua kuweka magari tofauti tofauti ndani ya nyumba yako, la kwako, la mke wako, ya watoto wako, yale magari ukayaweka. Ukaamua kufungua biashara mbalimbali, ikawa jina lako linatajika ndani ya dunia hii. Watu wakikuona, kila mmoja anakuangalia na anatamani kile ulichokuwa nacho awe nacho, kama mfano alivyokuwa nani? Karun. Alikuwa akipita mbele za watu, kila mmoja anatamani ile mali aliyokuwa nayo Karun na yeye awe nayo. Swali liko hapa, baada ya kwenda mbio kote na starehe zote ambazo umestarehe, je, utakapokufa ile nyumba ya milioni 100 utazikwa nayo? Bali utakwenda kutengewa sehemu ndogo, tena wala hautozikwa karibu na nyumba yako, utapelekwa makaburini wanakoishi wenzako, kuonekana kwamba wewe hufai, huna thamani tena ya kuishi ndani ya nyumba hiyo. Kila mmoja anasema basi fanyeni haraka, ende akazikwa huyu bwana. Anakwenda kuzikwa mbali kabisa na familia yake. Zile biashara na makampuni uliyokuwa nayo, je, baada ya kuzikwa kwako utapewa kampuni moja uende ukafungue huko akhera? Hakuna hata siku moja. Zile pesa ulizokuwa nazo, je, wakati umekufa utakwenda kuzikwa na pesa zako? La, hakuna, bali utavishwa nguo nyeupe ambayo ni sanda, nguo ambayo lau kama upo hai uambiwe ushoneshewe kanzu, hautokubali, utadharauliwa. Kwa maana ile ni sanda anavaa mtu ambaye aliyefanya nini? Aliyekufa. Nguo hiyo ndiyo ambayo kwamba utazikwa nayo. Tena wafungwa fungwa kama mfano wa pipi peremende, wafungwa huku juu, wafungwa na katikati, wafungwa na chini, kama mfano wa peremende. Unakwenda kuzikwa sehemu ambayo hakuna mto, hakuna godoro, hakuna rafiki, hakuna jirani. Wewe peke yako na amali zako upo ndani ya shimo hilo. Lau kama ukiifikiria hii dunia, basi utaweza kuishi Katika njia anayoitaka Allah jalla fi ula, katika njia ambayo kwamba anayoitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na uwe na msimamo katika njia hiyo. Hadithi niliyoisoma ni sahihi, kaipokea Imamu al-Hakim kwa nambari 7898, Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5547. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ad-dunya hayyinatun inda Allah, hii dunia ni kitu dhaifu, ni kitu ambacho hakina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'dilu inda Allahi mithqala dharratin, na wala hauwezi kuifananisha wala haiwezi kuwa sawa hiyo dunia na punje ndogo ambayo haionekani isipokuwa kwa vifaa. Yaani uweke punje ambayo huwezi kuiona bila kutumia kifaa, basi hiyo dunia haina thamani kushinda punje hiyo. Wala tusawi shay'an, na wala haiwezi kuwa sawa na kitu chochote hiyo dunia. Fahiya daru amalin wa ikhtibari, hiyo dunia ni sehemu ya kufanya nini? Ibada, na ni sehemu ya kupewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tumeletwa duniani tufanye nini kwani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Hili mimi na wewe ndiyo tumeletwa duniani tulifanye. Lakini pia ufahamu ya kwamba hii dunia ni sehemu ya mitihani. Leo una mtihani huu, kesho una mtihani ule, kesho kutwa upo na ule, mtondo uko na ule, mtondogoo uko na mtihani mwingine. Kila siku mambo yanapishana pishana. Hiyo yote ni mitihani ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii dunia ni sehemu ya kufanya ibada na ni sehemu ya kupewa majaribu na mitihani na Allah jalla fi'ala. Walaysa umra al-insani al-haqiqiyya, na wala sio sehemu ya uhakika wa kuishi mwanadamu katika hii dunia. Kuna mtu ambaye anajua hapa kwamba atafika kesho, lakini kuna mtu anapanga mambo baada ya miaka 20, baada ya miaka 10. Ni kama kwamba amechungulia kwenye elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mimi nitaishi mpaka baada ya miaka 20, 50, 70. Hakuna. Hii dunia sio umri wa kweli wa kuishi, sio sehemu ya kweli ya kuishi. Ni sehemu ambayo kila mmoja anapita kwenye hii dunia. Sidhani kama ni sehemu ya kupita alafu ukajiwekea matumaini ukaandaa dunia yako kuliko kuiandaa akhera yako. Leo watu wanashindana kuijenga dunia yao, hawashindani kujenga akhera yao. Na huu ndio mtihani mkubwa ambao wanadamu tuko nao. Fadhalika fil akhirati, umri ambao kwamba ni wa milele unapatikana siku ya mwisho, yaumal qiyamati. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuimarishe umri wetu wa baada ya kufa kwetu, sio umri ambao tunaoishi. Wa misdaqu dhalika qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam, na kuyasadikisha hayo maneno ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema, lau kanat dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udati, lau kama hii dunia ingekuwa sawa sawa na bawa la mbu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma saqa kafiran minha sharbata ma'i, basi hata kafiri asingekunywa fumba la maji, asingepata maji hata kidogo. Kama hii dunia hii inakuwa sawa na lile bawa la mbu. Mbu si tunamfahamu eh? Sasa hebu angalia, dunia haiwezi kuwa sawa na bawa la mbu, yaani ni kitu ambacho hakina thamani.
Mimi na wewe tumekalia mti ambao ni mkavu. Anytime ule mti unafanya nini? Unakatika na kwenda chini. Hiyo ni sehemu ya kushika wewe ukaishi milele kweli? Sasa dunia haiwezi kuwa sawa hata na bawa la mbu. Na lau kama ingekuwa sawa na bawa la mbu, basi yule ambaye anamuasi Allah jalla fi'ula, Allah asingempa chochote. Lakini kwa vile haiwezi kuwa sawa, Mwenyezi Mungu akaona haina thamani hiyo dunia. Ndiyo maana leo waweza kushangaa wale ambao ni majambazi sugu, wale wauaji, wale wakora zaidi, wanaishi katika maisha mazuri ya duniani kuliko wewe. Jamaa anatembelea gari ya milioni 200, wewe hata baskeli nyumbani hauna, na kila siku upo msikitini, Allahu Akbar. Hii inaonyesha ya kwamba hii dunia haina thamani mbele ya Allah. Allah anampa yule ambaye anamcha yeye na anampa yule ambaye pia hamchi yeye. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tufanye yale ambayo yatatuwezesha tukaishi maisha bora baada ya duniani. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2320. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 943. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema. Sikiliza maneno ambayo kwamba ni ya Ali, khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema nini? Innama dunya fanaun, hakika si vinginevyo hii dunia inamalizika, dunia inaondoka. Laisa lidunya thubutun, hakuna katika dunia kubaki chochote. Usijidanganye, katika dunia hakuna kubaki chochote. Innama dunya kabaitin, hakika si vinginevyo mfano wa hii dunia ni kama mfano wa nyumba, nasajatuhu lankabutu, ambayo imejengwa na hariri. Hariri unamjua? Hariri unamjua? Hii ni lugha ya Kiswahili, lakini ukimwambia mtu spider anaelewa, sio? Ile nyumba ya spider tunaijua eh? Au unajua Spiderman, sio? Kuna ile nyumba ambayo inajengwa na huyu mdudu anaitwa nani? Spider. Mfano wa dunia ni kama mfano wa hii nyumba ya spider. Kwa sababu gani? Nenda kwenye ile nyumba ambayo imejengwa na yule hariri, ukiishika si waiondoa mara moja tu kwa mkono. Hiyo sasa ndiyo dunia. Una kitu gani katika dunia, ndugu yangu katika imani? Hii dunia sio sehemu ya kuishi, shekhe. Walakad yakfika minha, Ali anasema na hakika inakutosha kutoka ndani ya hiyo dunia. Ayuha talibu, wewe mwenye kuitafuta dunia kila siku enda mbio, qutun, inakutosha kile chakula unachotafuta kile, ule upate nguvu ya kufanya ibada. Hiyo yote ambayo unayoweka kwenye akaunti si mali yako, ni mali ya warithi wako. Leo umeweka milioni 200 kwenye akaunti, ukikaa na wenzako unasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, akaunti yangu inasoma na milioni 200. Swali liko hapa, hizo milioni 200 ni za kwako? Unapokuwa hai, unapokuwa unapumua, unahema, unasema ni za nani? Ni za kwako. Lakini umesahau hizo milioni 200 unaweza usishike hata shilingi. Wakamilisha kuweka milioni 200, watoka pale kwenye benki, waingia kwenye barabara, ajali ndiyo hiyo, unaondoka duniani. Milioni 200 zinakwenda wapi? Warithi wako ndo wanakwenda kupigana, wanauana kwa sababu ya urithi. Cha kwako ni kile ambacho umekitumia kikamalizika, kile ndo kinahesabika ni cha kwako, na nguo ulioivaa ndo inahesabika ni ya kwako. Lakini hata kama ni mpya umeinunua kutoka dukani pale, ukaamua kuiweka kwenye kabati, ukapanga ya kwamba insha Allahu taala Siku fulani kuna sherehe ya rafiki yangu fulani, nitavaa hii suti yangu. Hiyo suti bado haijawa ya kwako. Yawezekana hiyo siku usifike, malakul mauti akaichukua roho yako. Suti hiyo inakwenda kuvaliwa na nani? Na mrithi wako. Kwa hiyo hii dunia ambayo tunayoringa nayo sisi, ni bora mtu utafute chakula cha kuweza kukuimarisha katika kuifanya ibada ya Allah jalla fi'ala. Wala amri an qalili, na umri wangu wa kuishi duniani ni mchache, wakati wangu wa kuishi duniani ni mchache. Kullu man fiha yamut, kila ambaye yuko ndani ya hii dunia atafanya nini? Atakufa. Kuna mtu ambaye atabaki kuwa hai? Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Lau kama hii dunia watu wanaishi milele, mpaka leo tungekuwa na Mtume Muhammad yuko hai, tunamuona huyu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume huyu ambaye ni kipenzi cha Allah jalla fi ula, ni rafiki wa Allah jalla fi ula, Allah alimwambia nini mapema kabla hajakufa? Alimwambia Muhammad, ye innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad, ye hakika yako wewe utakufa, yani wewe ni maiti mtarajiwa, na hawa wafuasi uliokuwa nao pia watakufa. Kwa hiyo mimi na wewe, huu ujumbe unatuhusu. Mimi na wewe ni maiti watarajiwa, wakati wowote tunaondoka wapi? Katika huu ulimwengu. Kama utalijua hilo, hii dunia hautoiona chochote lolote. Maneno haya utayapata kwenye kitabu Ad-Diwan. Wapenzi katika imani, hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo mimi na wewe lau tutalishika tutapata uongofu. Lau tutalishika tutakuwa na msimamo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min asbabi alhidayati walistiqamati, tukienda katika jambo la pili ambalo mimi na wewe litatufanya tuwe na muongozo wa Allah jalla fi ula na tuwe na msimamo katika muongozo huo, tadhakurul maut, ni pale watu wanapokaa wakakumbuka kifo. Wajua watu wanajisahau sana shekhe, katika kuishi katika hii dunia. Mtu akilala akiamka asubuhi anahema, anafanya shughuli zake kama kawaida, basi anasahau kama kuna kitu kinaitwa kifo. Sasa jambo la pili ambalo litanifanya mimi na wewe tuwe katika njia ya Allah na tuwe na msimamo, tadhakurul maut, ni pale tunapokumbuka kifo, safari ya kuondoka duniani, wa maarifatu hajmatihi fi kulli wakti, na kujua jinsi yanavyotuvamia bila kusema hayo mauti katika kila wakati. Kuna siku moja ulikuja ambao utakufa Bwana Sheikh Isa Muhammad Isa, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, ndiyo roho yako itakuja kuchukuliwa saa fulani. Hata siku moja. Kama itakuwa hii inatembea kwenye akili yako ya kwamba mimi kifo wakati wowote kinaweza kinitokee, niwe na afya njema, niwe ni mgonjwa, niwe nina shida, niwe sina shida, ukiwa unakumbuka ya kwamba safari ya kuondoka duniani ipo, wallahi utarudi kwenye msimamo wa Allah na njia sahihi ya Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, kullu nafsi dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja uchungu wa mauti. Kama labda wewe hauna nafsi unaweza kuyakwepa mauti, lakini kama upo na nafsi lazima mauti yakufikie. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika si vinginevyo kila mmoja wenu atakwenda kulipwa malipo yake siku ya Kiyama, yawe ya kheri yawe ya shari, tunayoyafanya tutakwenda kulipwa amama Allah. Faman zuhziha anin nar, yule ambaye Allah ataweza kumwepusha na moto, wa udkhila aljannata, na mtu huyo akaingizwa peponi, faqad faza, Huyo hakika amefaulu, amefuzu mbele ya Allah jalla fi ula. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na wala hayakuwa maisha ya duniani isipokuwa ni starehe ndogo na chache inayomdanganya mwanadamu. Starehe ndogo tuna chache inamdanganya huyu mwanadamu. Dunia tunapita, hakuna ambaye ataishi milele katika hii dunia. Kaangalie Suratu Al Imran aya 185. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, falmautu la budda minhu wala mahida anhu, kifo ni lazima kwa kila mmoja, hana njia mtu kukimbia kifo. Kifo kila mmoja kitampata, awe amelala, awe anatembea, awe anakula, awe anaendesha gari, maadamu umepangiwa kifo, kifo kipo pamoja na wewe wakati wowote. Taamal hina yanzilu bika almaut, hebu zingatia wakati ule sasa ndiyo kifo kinakujia. Vuta ile picha sasa, malakul maut anakuja kwako, amekutokea, anakwambia ya akhi, ya fulan, nimetembea, nimezunguka, nimeambiwa wewe sasa hivi ndiyo kikomo cha maisha yako. Hebu zingatia sasa, wakati ule ndiyo safari yako ya kifo sasa ndio inakukuta. Wadhkur hina tashkhasu minka alainani, hebu kumbuka na uvute picha wakati ule macho mawili yamekutoka kwa uchungu wa mauti, kwa kilevi cha mauti, unahangaika, unateseka. Watu wamekaa pale wanajaribu kutafuta daktari specialist fulani, specialist fulani, wewe umekaa tayari, yale macho yanazunguka namna hii kuonyesha ya kwamba mimi hapa sina uhai tena. Hebu jaribu kuvuta hiyo picha, macho yako katika hali hiyo. Wayaibasu minka lisanu, na wakati huo ulimi wako umeshakauka, hauna uwezo wa kuongea tena. Unatamani kuwaambia hawa wenzako, jamani, msihangaike, msipate shida wala msipate tabu, mimi ndio naondoka hivi jamani. Watamani kuna vitu waviona ambavyo sio vizuri, uwaambie jamani, huku jamani ni kubaya, sio kuzuri, watamani. Lakini Allah jalla fi ula, ulimi wako ndio ameuzuia vizuri kabisa, huna uwezo wa kusema chochote wakati huo. Tasawwar nafsak, vuta picha kwenye nafsi yako. Hina tataramalu zawjatuk, wakati unamwacha kizuka mke wako, wakati anakuwa mjane mke wako. Wayatayatamu auladuk, na watoto wako unakwenda kuwaacha mayatima. Mwanamke ambaye uliokuwa ukimpenda ukimjali, leo kunakuja mtu mwingine baada ya kumaliza idda anakuja kumuoa mtu aliyekuwa mke wako. Yule mtoto wako ambaye alikuwa hutaki adungwe hata na mwiba, asipate shida, asihangaike. Hebu vuta ile picha, ndiyo unakufa unakwenda kumwacha yule yatima. Na angalia mayatima leo wanavyohangaishwa na kuteseka kwa kukosa baba au kwa kumkosa mama. Vuta picha, wakati ule unakufa mtoto wako anakwenda kuwa yatima. Udhkur hina tabkika ummuk, hebu kumbuka wakati ule unakufa, ndiyo mama yako yuko pembeni analia kwa ajili yako. Wewe ndio uliokuwa nguzo ya familia, wewe ndio uliokuwa unaisaidia familia yako. Wakati ule sasa ndio unaondoka duniani, mama anakulilia kwa uchungu, nguzo yangu inaondoka katika ulimwengu huu. Wa hina tatruku ikhwanaka wa abak, vuta picha wakati ule unawaacha ndugu zako, unamwacha baba yako. Taamal halahum, hebu zingatia na utafakari hali zao kwa wakati huo. Wakati kanu maaka farihin, walikuwa pamoja na wewe na wakiwa na furaha kabisa. Fa idhahum kad asbahu alayka mahzunin, lakini wakitahamaki wanapambaukiwa wakiangalia wapo na huzuni. Kwa sababu gani? Umeondoka duniani. Hii ndiyo dunia shekhe, usikae ukaringa kwa sababu ya hii dunia, itakuacha ama utaiacha. Wa kaifa yakunu haluka anta, Turudi upande wako, na we hali yako itakuwa vipi wakati huo? Wakati roho yako inatolewa, hali yako wakati huo ikoje? Zingatia hayo maneno. Hal tubasharu inda mautika birawdatin min riyadil janna, je, wakati huo watolewa roho, malakul mauti akakupa bishara, unakwenda kwenye bustani miongoni mwa bustani za peponi? Ukiwa katika hali hiyo, wallahi umefaulu na umefuzu. Allah atujalie kifo cha aina hii. Am tukhbaru bisharri al-isyan, au wakati roho yako inatolewa unapewa bishara mbovu na mbaya ya kwamba unakwenda kwenye hufratun min hufari niran, shimo miongoni mwa shimo za motoni. Hali yako itakuwaje wakati huo? Unahangaika, macho yanakutoka, unataka kuongea huwezi. Allah atuepushe na kifo cha aina hii. Hal yakulu laka malakul mauti alayhi salam, je, wakati huo malaika wa kutoa roho atakwambia maneno haya, ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi uliokuwa nzuri na salama, ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, toka ukiwa na msamaha wa Allah na radhi za Allah jalla fi ula. Utakuwa katika hali hiyo. Au yaqulu lak, au malakul mauti atakwambia wewe na mimi, ayatuha nafsu alkhabithatu, ewe nafsi chafu ambayo imejaa kila aina ya dhambi na makosa na matatizo, ukhruji ila sakhatin min Allahi wa ghadab, toka ukiwa na hasira za Allah na chuki za Allah. Ikiwa unaambiwa hayo maneno, wewe hisabu tu ya kwamba mimi hapa nimefeli. Na ndiyo maana mwanadamu anapokuwa anakata roho anatamani arudishwe katika hii dunia, si arudishwe katika dunia apambane kwa ajili ya dunia, ajenge magorofa mbalimbali, awe na kila aina ya mali. Anatamani aswali angalau rakaa mbili zimuongezee uzito kwenye uzani wake yaumal qiyama. Lakini wakati huo mimi na wewe hatulifahamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna alladhi yunjika min hadhihi almahalik wa tilka ash-shada'i, hakika yule ambaye atakuokoa wewe na mimi kutoka kwenye haya maangamivu na hizi shida, huwa Allahu jalla wa ala wahda, ni Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mtu mwingine. Fahal anta ta'i'un lillah, jiulize, je, unafanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hayya ala salah, hayya ala alfalah, unaingia msikitini kwa ajili ya ibada au unampangia Allah wakati unaotaka wewe? Wakati Allah ameifaradhisha swala kwa wakati wake, unamwambia Allah, ngojea, najua umeniumba, wataka nikuabudu, lakini wakati wangu sahihi bado, nitakuja nikuabudu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hal anta ta'i'un lillah, wewe unafanya ibada kwa ajili ya Allah. Hal anta mumtathilun amrahu wa mujtanibu nahya, je, wewe unatekeleza maamrisho ya Allah na unakatazika na makatazo ya Allah jalla fi ula? Am annaka mu'ridun wa mukhallitun, au wewe ni mpingaji mkubwa wa Allah na kila aina ya mambo machafu mazuri wewe unayafanya katika dunia. Innaka alana fi zamani tadaruk, hakika yako wewe kwa sasa upo katika muda unaowezekana wa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Wa fi dari lmuhla, na upo katika nyumba ambayo kwamba umepewa muda tu wa kuishi na utaondoka kwenye hii dunia. Wa ghadan fi dari naklati, lakini kesho utakwenda kwenye nyumba mpya ambayo utahamia, nyumba ambayo haina jirani, nyumba ambayo haina kikombe, haina kitanda, haina mto, haina godoro. Ifikirie hiyo nyumba wewe ambayo ni kaburi. Wakati ule watu wanakuonea imani, jua linawaka, jamani, tafuteni majani ya miti. Watu wanaanza kukata miti, wanakuletea majani, wanakutandikia. Jamani, hebu leteni dongo. Lile dongo linaletwa na jiwe kwa sababu gani? Mwekeni mto jamani, hapa kidogo pako hivi, mwekeni hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sehemu ambayo ukiwa hai kwa leo, ukiambiwa yule maiti kimo chake urefu wake ni kama wewe na upana wake. Hebu shekhe, ingia hapa kwenye mwanandani tukupime kidogo.
Jawabu litakalokuja, mna akili nyinyi? Mnatabiria kifo nyinyi, wazima nyinyi? Unaikataa sehemu ile ukiwa hai, lakini ndugu yangu, hiyo ndio sehemu utaishi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, ningependa nimalize jambo la mwisho ambalo mimi na wewe litatufanya tuwe katika njia ya Allah na msimamo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna min asbabil hidayati wal istiqama, hakika miongoni mwa sababu za kupata uongofu na kuwa na msimamo katika uongofu, asuhbata salihata, tunatakiwa tutafute marafiki waliokuwa wema. Mimi na wewe marafiki zetu wanatakiwa wawe marafiki wema. Kwa nini? Fa inna sahiba ta'ati, hakika yule rafiki ambaye anafanya ibada kwa ajili ya Allah, yahmiluka ala alkhairi alladhi ma'ahu, lazima atakubeba na akupelekee kwenye kheri aliyokuwa nayo. Rafiki ambaye anamcha Allah, anamuogopa Allah, anamuabudu Allah, lazima akupeleke kwenye kheri aliyokuwa nayo rafiki yule. Fajalisi al-akhyar, kana rafiki ambaye ni waheri, kana marafiki ambao ni waheri. Fa innaka in dhakarta a'anuk, hakika unapowakumbusha chochote lazima yule rafiki akusaidie. Umemwona ndugu yako kapitiliwa, shekhe, anataka kulifanya jambo ambalo ni la makosa, lakini maadamu rafiki yule ni mwema, ukamwambia ndugu yangu, we hilo unalotaka kulifanya sio sahihi, ni makosa, wallahi atakusaidia. Vipi? Lazima ataliacha na atalifanya lile jambo ambalo ni sahihi. Wa in ghafalta dhakaruk, lakini pia ukighafilika ukajisahau, watakukumbusha marafiki wema. Umekaa bezi, umekaa maskani pale, Allahu akbar, Allahu akbar, lazima rafiki mwema atakwambia nini? Sheikh, adhana hiyo, twende tukamwabudu Allah jalla fi ula. Anakukumbusha Sheikh, twende kwenye ibada. Fa in dhakarta, lakini anasema afwan, wa iyyaka wa mujalasata al-ashrar, tahadhari na onyo kukaa na marafiki ambao ni waovu. Fa in dhakarta khadhaluk, yule rafiki muovu ukimkumbusha huwa anafanya nini? Anakudharau na anakufedhehesha. Si adhana ya dhinio, Allahu akbar, Allahu akbar, wamwambia nini shekhe? Haya bwana, tunaitwa kwa ajili ya swala. Kaambia wewe bwege ni si wewe ndio kaswali peke yako huko bwana, kwani lazima twende msikitini sisi bwana? Usinifuatilie maisha yangu bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi huu ni mtihani mkubwa sana. Mimi nakupa mfano wa rafiki ambaye kwamba ni muovu, alafu ujiulize na wewe rafiki yako ni wa aina gani? Kwa sababu watu wenye hikma wanasema maneno haya, qul li man tusahib aqulu laka man anta, niambie wewe unafanya urafiki na nani, alafu mimi nitakwambia wewe ni nani. Usipate shida. Wewe shekhe waswali, shekhe wafunga somo za sunna shekhe, usipate shida. Niambie rafiki yako ni nani, alafu na mimi nitakwambia wewe ni nani. Sasa huyu bwana wakati anatembea hivi akakutana na mwalimu wake shekhe, mwalimu ambaye alikuwa akimfundisha madrasa, lakini kijana aliamua kuhepa akakimbia madrasa. Sasa ustadhi wamekutana barabarani, akamsalimia vizuri. Baada ya kumsalimia akamwambia, ah, vipi mwanafunzi wangu, mbona siku hizi huonekani madrasa? Angalia jawabu alilomjibu. Alimwambia, sote tukiwa wasomi, nani atakuwa mjinga afundishwe na mwenzake?
Unaelewa hilo jawabu? Sote tukiwa wasomi, nani mjinga atafundishwa na mwenzake? Wacha mimi niendelee kuwa mjinga, wewe kuwa mwenye elimu, kila siku unifundishe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mtoto wako ndo ameshikana na rafiki ambaye dini haitaki, madrasa haitaki, mambo ya Mungu hayataki. Wewe unatarajia nini wakati huu? Mtoto wako awe malaika, atakuwa sheitani tena khalis wa kisawa sawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo anasema tahadhari kukaa na marafiki waovu. Kwa nini? Fa in dhakarta khadhaluk, ukiwakumbusha jambo la Mungu watakudharau, watakukejeli watu kama hao. Wa in ghafalta ma dhakaruk, na pale unaposahau wewe hawakukumbushi, wanaacha mpaka lile jambo ulifanye. Baada ya hapo wanakwambia ustaz, tena waitu ustadhi, eh? Ustaz, leo imekuwaje leo shekhe wetu leo, mbona na wewe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa in aswabatahum la'na, wa in aswabatuhum la'na, na wanapopatwa na laana na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, amatka ma'ahum, ile hasira yote inajumuika pamoja wewe na marafiki zako. Na ukitaka mfano huu, ni vijana wangapi ambao hawakuwa na matatizo, si majambazi, si wezi, si makatili, ila tatizo tu alikuwa na rafiki ambaye ni muovu, kazi yake yeye ni kuua na kuibia watu. Siku ambayo kwamba yule kijana anatafutwa kwa ajili ya kuuawa, anakuja anapatikana naye amekaa naye, wanapigwa wote risasi. Ni wangapi washafanyiwa hivyo? Ni wangapi? Mtoto wangu hakuwa na matatizo, mtoto wangu alikuwa mwema, mcha Mungu. Lakini jiulize, mtoto wako rafiki yake ni nani? Lakini leo wazazi hatuna haja nalo hili, si ni kweli eh? Marafiki wanaletwa nyumbani wa kila aina. Yule ameingia kanyoa hivi, yule suruali iko chini ya makalio, yule amekuja kati ya kipuli, yule kavaa mkufu. Unasema marafiki wanasoma pamoja shule. Wewe mzee mzima kweli wewe? Watarajia nini rafiki anayekuja na mtoto wako kavaa kipuli, kavaa mkufu, kavaa kidani, sijui kavaa hivi? Wewe tarajia mtoto wako na yeye aje awe nini? Jike dume au dume jike? Kwa sababu yoyote mwenye kuvaa kipuli, mkufu, huyo Mfatuma. Tena wewe ukimuona tu Fatima, mambo, akileta vurugu twanga. Kwa sababu gani? Anamwambia Allah, mimi nilitaka wewe uniumbe mimi nikiwa Fatima, mbona leo umeniumba Ali? Si ndio maana yake? Anamwambia Allah, sasa wewe mrekebishe, muite Fatima, akileta vurugu mfanye nini? Lakini kama hujui ngumi usimpige. Qala an-nabiy, namaliza kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, arrajulu ala dini khalilihi, mtu yoyote anashabihiana na kufanana tabia zake na rafiki yake. Haya maneno yangu haya si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yoyote tabia zake, mwenendo wake unafanana na rafiki aliyekuwa naye. Huwezi kumuona mcha Mungu rafiki yake mvuta bangi. Huwezi kumuona mcha Mungu rafiki yake mnywa pombe hata siku moja. Na ukimuona mtu saa zote khamsu salawat, Allahu akbar, rafiki yake hatoki kwa waganga, jua na huyo huwa anajificha mara moja moja, anaenda kwa waganga. Huo ndio ukweli, Mtume hazungumzi uongo, shekhe. Kisha Mtume akasema, falyanzur ahadukum man yukhalil, na angalie mmoja wenu ni nani ambaye anayetaka kufanya naye urafiki. Sio kila mtu anatokea mbele yako awe rafiki yako, shekhe. Kuna wengine sio marafiki, kwa lugha nyingine tunawaita wanafiki. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2378. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 3545. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine Mtume anasema la tusahib illa mu'mina, usiwe na rafiki isipokuwa mu'min. Usiwe na rafiki isipokuwa ni mu'min, mwenye kumjua nani?
Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia wewe uko na rafiki gani? Vuta picha, marafiki uliokuwa nao ni marafiki wa aina gani? Kisha Mtume akamaliza, wala yaakul ta'amaka illa taqiyun, na wala asile chakula chako isipokuwa yule mtu mcha Mungu. Wallahi maneno yote yana hikma ya Mtume. Ukiwa na rafiki ambaye ni mu'min, ndio pale twarudi. Ukikosea atafanya nini? Atakurekebisha. Umesahau atafanya nini? Atakukumbusha. Na yule ambaye ni mu'min mwenye kula chakula chako, kumbuka anapokula kile chakula anatengeneza nguvu katika mwili. Kile chakula chako kitakuwa ni sababu na chanzo kupata nguvu ya kuifanya ibada ya Allah. Unapata thawabu, upate thawabu shekhe. Kuweni makini. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 4832. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7341. Wapenzi katika imani, haya ni mambo machache ambayo alikuwa anapenda kuikumbusha nafsi yangu na kukumbusha nafsi za waumini wenzangu. Tunaposhikamana na mambo haya, bila shaka tutaijua njia sahihi ya Allah, na baada ya kuijua tutakuwa na msimamo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimi salat.